Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Udaku 255, karibu sana kwa wewe ambaye ni mgeni ambaye bado haujasubscribe, fanya hivyo mapema ili uwe wa kwanza kupata kila updates ambazo nitaziweka hapa. Kiukweli siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa nzito sana kwa watu wengi ambao wanadili na tasnia za habari ama wameshirikiana na Ruge Mutahaba kwa namna moja ama nyingine, hususan watu ambao wanamiliki radios na wafanyakazi tofauti tofauti wa radios. Mbali na wafanyakazi wa radios, pia kuna wasanii tofauti tofauti ambao wameinuliwa sana na Ruge. Tukizungumzia tu wasanii tutakuwa tunawaonea watu kwa sababu Ruge Mutahaba ameplay part kubwa sana kwenye jamii ya Tanzania. Of course kupitia issue yake ya fursa amesaidia almost vijana wengi sana karibu Tanzania nzima, na ameshirikiana na viongozi wengi sana wa kijamii, viongozi tofauti tofauti katika kuinua vijana kifursa, kuwapa elimu na kuwafungua. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa hizi shughuli za fursa kila fiesta inapoanza, hakika utakuwa unafahamu mchango mkubwa ambao Ruge Mutahaba ameuleta katika jamii yetu ya Tanzania. Nakumbuka kati napokea taarifa za msiba nilikuwa niko kwenye daradara. Of course sikuamini kabisa kuwa ni taarifa za kweli, kwa sababu siku hizi kuna mambo ya kuzusha sana, kuna watu wanazushia watu vifo na watu wanaongea maneno mengi. Lakini kuna watu ambao ninaamini endapo nitaipata hii taarifa kwake ni yeye aliyeposti, lazima nitakuwa ninaamini. Yaani ninamaanisha chanzo cha kuaminika. Nilipoenda kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika na nikafuatilia Clouds FM kama wameposti, of course at that time taarifa zimetoka tu pap, hakuna ambaye alikuwa ameposti. Lakini kuna group letu la wanahabari ambao nilipitia, wao wakawa wanasema kuna baadhi ya wasanii wanaposti, kuna Papi Kocha alikuwa ameweka kwenye status yake, kuna wasanii wengi wengi walikuwa wameandika kwenye status zao. Lakini nilipokuja kuprove ni pale baada ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ambapo alichapisha kupitia ukurasa wake wa Twitter na akaandika maneno mengi sana. Of course kwa mtu ambaye aliuona ujumbe wa Mheshimiwa Rais ulikuwa ni ujumbe mzito kiukweli, ujumbe ambao umejaa masononeko na maumivu makubwa. Lakini kazi ya Mola siku zote haina makosa. Tunaamini katika Mungu na bado tutaendelea kuamini kuwa Mungu amempenda Ruge zaidi, na ndio maana amemchukua Rugemalila kama ambavyo anafahamika. Na tukisema tuhitaji tafsiri ya Rugemalila ni kwamba wanasema kiongozi, mtanisaidia, wanasema kiongozi ambaye anaongoza watu, kama sijakosea kwa lugha yao ambayo ni lugha ya Kihaya. Kwa haya mnaweza mkanisaidia, ndivyo ambavyo wanatafsiri. Lakini sasa nikawa nafuatilia watu ambao wametolewa na Ruge ama watu ambao Ruge Mutahaba amewasaidia kwa namna moja ama nyingine, ni vitu gani ambavyo watakuwa wamevifanya, vitu gani ambavyo watakuwa wameviposti. Of course Ruge Mutahaba kuna watu ambao ukiwaona wana elements zake ni kutokana na kuishi naye ama kulelewa na yeye kwa muda mrefu, so wanakuwa na tabia za kufanana fanana naye. Yani kwa Kiswahili tunaweza tukasema Ruge Mutahaba anaishi ndani yao. Sasa kuna baadhi ya watu ambao ukiwa unamzungumzia Ruge Mutahaba katika maisha yao ameplay part kubwa, huwezi ukaacha kumtaja Barnaba Boy. Barnaba ni moja kati ya watu ambao of course kila siku amekuwa akicelebrate ama akifurahia namna ambavyo Ruge Mutahaba amemsaidia katika maisha yake. Barnaba tulikuwa tunaishi naye tu hapo Kigogo hapo, mara nyingi tumeshinda naye, lakini maisha yake kwenye muziki amekuja kubadilishwa THT. Na juzi tu Barnaba alikuwa anasimulia namna ambavyo Ruge Mutahaba amemsaidia katika maisha yake. Kuna point ambayo Barnaba alifikia alikuwa hana pesa kabisa, hana future, hajui wapi aende, lakini Ruge alikuwa anamsaidia mpaka nguo za kuvaa. Sometimes Ruge anachukua nguo zake nyumbani kwake anampelekea Barnaba Boy. Ni maneno ambayo mtu akisikiliza anaweza kana anachukulia ize ize, lakini kuna vitu ambavyo ukipitia kwenye maisha, kuna mtu anakuja kukusaidia, unaona kama ni mtu yani is the last person in the world ambaye anakuona, yani anakusaidia sana yani da. Mbali na Barnaba, tukisema tumzungumzie Barnaba, kuna watu kadha wa kadha. Niliona Alikiba pia akasema RIP uncle, inamaanisha kuwa Ruge Mutahaba kwa Alikiba alikuwa anamtreat kama uncle wake, alikuwa anamtreat so friendly kama ndugu yake. Kuna watu wengi sana ambao wamemzungumzia Ruge Mutahaba kwa namna moja ama nyingine. Nilikutana na Nchakali ambaye ni moja ya watu wa creative sana ambao wanatengeneza matangazo makubwa this time, pia ni mtangazaji. Nchakali kwa ambao mnamfahamu, anafahamika kwa jina la Ruben Ndege. Yeye alivyochapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, of course ni kitu ambacho kwa mtu ambaye unatazama kwa jicho la tatu utakuwa umegundua kitu. Ni kwa sababu alichokuwa amekiandika ni kitu ambacho kiliniumiza mimi mwenyewe pia. Aliandika kwamba ni mtu mwingine tena tumempoteza, ni bra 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 bra. Nitakuwekea posti hapa utaangalia vizuri, kwa sababu sio mnukuji sana wa mambo ya watu, lakini ninakuelezea namna ambavyo Watu walivyokuwa wameumia wengi. Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, namaanisha Jakaya Mrisho Kikwete, naye aliexpress namna ambavyo Ruge Mutahaba alimgusa kwenye maisha yake, amemsaidia katika uongozi wake kwa namna moja ama nyingine. Wewe mwenyewe unaweza ukaniambia ni kwa namna gani mheshimiwa ama na, ana deserve kuitwa mheshimiwa of course. Ruge Mutahaba amekusaidia kwa namna gani, mbali na kukupa burudani ambayo inakusaidia, burudani ambayo ni afya kwa watu wote. Kuna vitu vingi ambavyo ametusaidia kama fursa, tumeweza kufahamu mambo mengi. Pia nilikutana na post ya Lina, kabla sijasahau, Lina mwenyewe ameelezea, na kama ambavyo unafahamu Lina Sanga ni mtoto kutoka Iringa, lakini inasemekana kuwa THT ndio imembadilishia maisha yake, na siwezi nikasema inasemekana, of course Lina ni mtu ambaye ukimuona kiukweli ametoka THT na THT ndio walompush mpaka kufikia pale, na mambo yakawa mengi sana, lakini all in all Ruge Mutahaba ameplay part kubwa sana kwenye maisha ya watu wengi sana. I have a brother of mine pia alikuwa ni mtu ambaye hana idea anahitaji kitu gani, lakini alikuwa na ndoto za kufanya kazi Clouds FM. And this time anafanya kazi pale, lakini wakati anaanza jamaa yeye elimu yake sio kubwa, lakini alikuwa anajua sana kuhusu technology. So amefika pale, alikuwa anahitaji kwenda kutangaza, lakini Ruge akamwambia I see you kwenye technology, so naomba ukae kwenye engo yako. Na alimpa nafasi, though ilikuwa ni nafasi ya kuchelewa, lakini alipata nafasi ambayo mpaka saizi yeye mwenyewe anafurahia. Naweza nikasema ana celebrate maisha mazuri ambayo alisaidiwa na Ruge Mutahaba. Kuna watu wengi ambao wamesaidiwa na Ruge Mutahaba, tukisema tuanze kuelezea ni wengi sana. Kuna watangazaji wengi sana waliotolewa na yeye. Kuna wakina Masudi Kipanya, kuna wakina Mira Dayo, kila siku wanakuwa wanatangaza kuwa wanasema wamesaidiwa sana na Ruge, wakina AD Plus ya Mchomvu, na maanisha B Dozen. Ni maelfu ya watu ambao tukianza kuelezea do hatutamaliza siku ya leo. So cha msingi usahau kusubscribe na kuniachia maoni yako hapa ambayo ni mazito. I'm go by the name JD. See you next time and don't forget to subscribe. Ciao.